Leo ni siku ya saba tumetoka huko huko. Ndio maana unanikuta kwenye hali hii. Kwa hiyo mtu yote anaokuja sasa hivi namtambua. Mimi hapa ndugu yangu ananiambia, bwana wewe ulikopo utamaniki. Yeah.
Ushirikiano na wasanii wenzako labda katika matatizo hayo uliyopitia nayo vipi? Kuna wasanii ambao wameonyesha ushirikiano hasa ukiangalia matatizo uliokuwa nayo?
Kuna hapana. Hivyo hamna.
Na vipi kuhusiana na kazi yako ya sanaa? Je, utaendelea kufanya? Labda ni lini ambao utaanza kuendelea kufanya, au wasanii watazamaji au mashabiki zako wategemee kazi zako vipi zitakuwaje?
Mimi mashabiki zangu kwamba wajue tu kazi zipo, kuna kazi zipo nishafanya ambazo zipo tayari, na pia bado kuna kazi ambazo nataka nizifanye. Yaani wabaki tu mkao wa kula, wao wabaki tu mkao wa kula. Mimi ni kazi ninazo kibao. Alafu mimi unajua mimi kazi zangu mimi sio zile kazi za leo na shuti, kesho na shuti, kesho kutwa na shuti. Mimi nafanya kazi ambayo hata ukikaa unaangalia kwamba huyu mtu kafanya kazi. Kwa hiyo hata hiyo kazi nikiifanya kwamba inaishi. Inaishi. Sijui unanielewa eh? Kazi inaishi. Kwa hiyo hata kwamba niwaambie tu mashabiki zangu, mimi nipo sawa. Waniombee Mungu, waniombee Mungu niendelee kuwa sawa. Mimi bado nitafanya kazi, nitaendelea kufanya kazi kwa uwezo wa Allah.
Matatizo ambayo umeyapitia na baada ya tokea mwanzo wa matatizo na mpaka sasa hivi kuna mwezi mmoja tumeambiwa ulipita ukiwa katika matatizo hayo, labda imekuathiri vipi kwenye maisha yako kile kipindi ambacho ulikuwa kwenye matatizo na sasa hivi upo sawa? Ni kitu gani ambacho kimetokea hapo kati ambacho kimekuathiri kwenye maisha yako au umekikosa kama katika maisha yako ya mpaka sasa hivi?
Kwanza mimi nilikuwa nina safari hapa katikati ya kwenda South Africa. Umeelewa eh? Hata sijui hata nianzie wapi mpaka muda huu. Nilikuwa na safari ya kwenda South Africa mimi. Sijui hata, yani sijui kime yani sijui mpaka sasa hivi sijui naanzia wapi, sijui simu yangu ipo wapi.
Yaani naweza niseme kitu kimoja kwangu mimi. Kabla ya hiyo safari ya South Africa, mimi kuna ndugu yangu mwingine alinifuata, kuna siku alitukuta sehemu tumekaa Tabata pale.
Niende Kongo yani.
Huyo anataka kumpeleka Kongo. Yaani tulivyoongea tu siku hiyo kwamba aende Kongo, ampeleke kwa sababu jamaa anaendesha malori. Anasema mimi Kongo mimi nakaa miezi 4 6, kwa hiyo mimi na marafiki kibao. Na Tanzania ukifika kule Kongo akisikia kwamba msanii kutoka Tanzania amekuja, ina maana wa Kongo wanajazana hivi. Sasa mimi nataka niende kule nikampromo akafanye kazi Kongo. Ndio hapo mambo yake yakaanza huyo kuwa shida, akatoweka.
Kongo kule kwamba Kongo kule na mashabiki kibao. Na Kongo kule na mashabiki kibao kwamba wana kwanza walianza kunifuatilia mimi Tozo Mbagala, kwa sababu Tozo Mbagala long time ago ni Tozo Mbagala ni mtu ambaye watu bado wanasoma, nadhani hata mwenyewe ulikuwa unasoma. Tozo Mbagala ni mtu mmoja ambaye kwa miaka hiyo ndo anaanza kuonekana, anajulikana. Kwa hiyo huko nani Kongo na mashabiki kibao, ndo maana hata huyu rafiki yake pia mwezi ulikuwa mwezi huu kipindi cha kati
Ulikuwa mwezi wa sita. Ulikuwa mwezi wa sita kabla hujapata matatizo.
kabla sija nani hivi
Tulikaa naye pale baa. Akasema ni huyu basi mimi ngoja naenda. Ila ikifika tarehe 1 mwezi wa 8 au hata tarehe 15 mimi nikupeleke Kongo. Twende kule Kongo, tutaenda mimi na wewe na gari yangu hii ya mizigo. Lakini kufika kule nitajua nifanye promoter gani ili wapate kukujua, hata kama ni kigari cha mtu chochote kile naweza nikaweka mabango kwenye kile kigari nini kile gari ikatangazwa huko mtaani wajue kwamba baa gani huyo jamaa yupo. Kutoka hapo ndio akaanza mwenzangu Maluluwe. Kila ukikaa naye akamwambia Badi nakuja, kasepa. Badi subiri, humuoni.
Yaani kwa ufupi hii mwezi huu kuna vitu kibao vimeniasili, vitu kibao vingi sana.
Umeona?
Kuna watu kibao wamenitafuta. Watu wengi sana wamenitafuta.
Yaani kwa ufupi, yani ndani ya matatizo yake kuna vitu vingi sana ya kazi zake nikavipoteza.
Kwa hiyo
Ndani ya matatizo yake kuna vitu kibao yani kavipoteza. Unajua katika maisha ya binadamu, ndani ukilipoteza lisali moja ni kuna vitu kibao ushavipoteza. Ndani ya siku 30 kuna masaa mangapi? Kwa hiyo ni kuna vitu kibao ukavipoteza, kwa sababu mimi ni rafiki yangu. Yaani rafiki yangu ni kama ndugu yangu. Hata ile anataka kusafiri kaja kwanza nyumbani. Bwana mapesa mimi nataka nisafiri. Kaniambia ni mwezi wa 6, kina kuniambia ni tarehe ngapi. Lakini ikaenda mimi mwenyewe kwa na mishemishe zangu, yeye na mishemishe zake, kila mtu na utafutaji wake.
Siku ambayo unakuja kusikia blaza na unakuja kuniambia bwana umemwona swaiba yako, mimi nikamwambia sijaonana naye. Swaiba yako toka nilivyoniacha kule Tabata akaniambia anakuja, mpaka leo sijamuona. Na leo hivi hapa inaweza ikani siku kama siku ya 4 sijamuona, sijaonana naye. Labda nikamwambia blaza, nikamwondoa hofu, labda atakuwa kasafiri. Ndio kusikia huku na huku, ndo watu wananiambia bwana tumemwona mtu fulani yuko sehemu fulani. Mimi ile swali nikasema sio kweli. Nikaa kama nimelidharau. Lakini mwisho wa siku kadri inavyozidi kwenda na watu kila mtu akuja ananiambia bwana swaiba yako umemuona, umemuona, swaiba yako umemuona, umemuona. Nikamwambia mimi sijamuona, twende nikupeleke sehemu fulani. Ndo tukakwenda eneo la tukio, ndo namkuta swaiba yangu, kimemkuta nini? Ndo huku na huku tukamtafuta blaza. Bwana tukamuone ndugu yangu bwana yuko sehemu fulani, tukamchukua tukampeleka kwa dokta. Ndo kama hivi ndugu yangu, kwanza mwenyewe namshukuru Mungu kwanza, ndugu yangu kuendelea vizuri mpaka leo hii tunakaa naye hivi tunapiga naye story mbili tatu. Yeye mwenyewe kwamba tayari kashaanza kufanya nini, kashajitambua, lakini kipindi cha kati ya matatizo yake, yani kuna vitu kibao kavipoteza. Unaona mwanangu huyu, mshikaji wangu huyu ni msanii. Na yeye anafanya kazi zake za usanii, mimi nafanya kazi zangu mwenyewe Kariakoo. Nikirudi bwana nimepungukiwa kitu hichi. Bwana hichi hicho tusaidiane, ukitoka wewe ndo nimetoka mimi. Kwani katikati hapa matatizo alipopata matatizo, kuna vitu kibao, yani kazi zake nyingi ambazo alitakiwa kuziachia zimefeli kutokana na matatizo yake.
Kwanza niseme pole sana hasa kwa changamoto ambazo umepitia, hasa ukiangalia kama msanii lazima kuna vitu ambavyo umevipoteza katika maisha yako na katika uchumi wa maisha yako. Kwa hiyo labda watu wangependa kujua labda baada ya kupona umejipanga vipi hasa katika kurudisha nguvu zako katika sanaa au katika kurudisha nguvu zako katika uchumi ambao unaendesha maisha yako.
Mimi nachoambia tu watu, mimi kwanza namwachia Mwenyezi Mungu. Mimi huwaga namtangulizaga sana Mungu. Mimi namtanguliza Mungu, mimi narudisha nguvu zangu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo atanitangulia mimi kwanza, alafu mambo mengine atafuata.
Basi tungependa labda useme maneno ya mwisho ya kumalizia ambayo yatawapa nguvu wa mashabiki au watazamaji wanaokutazama hivi sasa.
Niwaambie tu mashabiki, mimi nipo salama, niko vizuri, safi kabisa, na nipo na nimerudi kundini. Hii ni mitihani tu, ni mitihani na mitihani ni ipo tu kwa binadamu yoyote. Kinachotakiwa ni uzima tu. Kwa hiyo kwamba wasiwe na wasiwasi, mtu poli yupo, Tozo Mbagala ndo mimi, Njegea ndo mimi. Kwa hiyo nawatoa hofu, nyinyi mtulie, kaeni mkao wa kula, mimi nipo. Aona na baba.
Kabisa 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 kabisa.
Mimi nipo, yani nipo safi, nipo kawaida, nipo safi, nimepona, niko vizuri kabisa, nipo vizuri. Niko safi kabisa.
Basi ndugu mtazamaji wa Eko TV pamoja na Feti Media ambayo umeungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa jambo zima lililoendelea kuhusiana na msanii huyu, nipende tu kusema kwamba tunashukuru sana kwa kuonyesha ushirikiano wako wewe.
Kuna programu na nani Konde Boy, kama Konde Boy bado hajashuti, mwambie mimi nimepona fresh.
Basi sawa, wasanii wenzake wamesikia kwamba amepona na pia kuna kazi atarudi nazo. Nyinyi kama watazamaji na mashabiki zake muweze kukaa tu tayari kwamba msanii wetu kapona na kazi nyingi zitarudi. Nipende tu kukwambia kama mtazamaji wa Eko TV pamoja na Feti Media, usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel zako pendwa za Eko TV pamoja na Feti Media. Asante sana.